MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad-din. Thumma as-salatu was-salamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina wa habibina wa muallimina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. طبتم وطاب مجلسكم وتبوأتم من الجنة منزلا. جعلني الله وإياكم من أهل البشرى الذين قال الله فيهم فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أيها الأحبة، baada ya utangulizi huu wa kumhimidi Allah Azza wa Jalla pamoja na kumwombea ziada ya sala na salam nabiyu hadhihi al-umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ali zake na masahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema ila yaumi yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Tunamuomba Allah Azza wa Jalla azijaze nyoyo zetu mahaba ya kumpenda Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Allah atukutanishe naye katika pepo yake yaum alqiyama. Ndugu zangu katika imani, hakuna jipya ambalo litasemwa, bali zaidi ni kukumbushana kwa lile tulilolisahau na kutanabahishana kwa lile tuloghafilika nalo. Na daiman mtoa nasaha na mawaidha mengi humsafisha yeye mwenyewe kabla ya kumsafisha mwingine asiyekuwa yeye. Wanasema mfano wake ni mfano wa mtu anayetoa tahadhari kwa ukali, tena kwa kutumia kidole chake anapomuonya mkosaji. Kidole kinachomuelekea yule anayemuonya na kumtahadharisha ni kidole kimoja hiki, lakini kuna vidole vitatu anayevikunja vinamtazama yeye. Kwa hiyo siku zote unapomkaripia mtu, unapomuelekeza mtu kutumia mkono wako, wewe usifanye moja mbili tatu, umetumia kidole kimoja, lakini kuna vidole vitatu vimeelekea wapi? Vimeelekea kwako. Kwa hiyo kama ambavyo unamkataza mwenzako asifanye kitu fulani kwa tahadhari ya kidole kimoja, wewe una vidole vitatu vinakutahadharisha usifanye kile ambacho unamtahadharisha mwenzako. Na katika mazuri aliyosemwa na wanazuoni, la yakunu rajulu aliman hatta ya'khudha mimman fawqahu wa ya'khudha mimman fi mustawahu wa ya'khudha mimman dunahu. Mtu hawezi kuwa mwanazuoni mpaka ajifunze kwa yule ambaye yuko juu yake, mpaka awe tayari kujifunza kwa yule ambaye yuko sawa na yeye, pia awe tayari kujifunza kwa yule ambaye yuko chini yake. Alhamdulillah, majlisi hii ni majlisi ambayo imejaa watu wa khairi, nahsibuhum dhalika wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allahi ahada, ikiwa ni pamoja na wale ambao tulikuwa pamoja katika marhala za kujifunza. Huenda baadhi yao wako mbele yangu na wengine tulikuwa sawa, lakini tumejumuika katika majlisi moja. Hivyo ni majlisi ya mudhakara na kukumbushana. Ndugu zangu katika imani, Nikiingia katika maudhui moja kwa moja, anwani yetu inasema khumasiyatul istiqama. Khumasiyat al-istiqama, mambo matano yanayohusiana na istiqama. Maudhui ya istiqama si maudhui ngeni, imezungumziwa mara nyingi, imezungumziwa sana, lakini wengi miongoni mwetu tunaposikia istiqama tunaelewa kile kitu ambacho kinaitwa msimamo mkali, kukaza bila ya kulegeza. Hii haina maana ya istiqama, bali hiyo huenda ikawa ina maana ya tanattu. Na tanattu ni katika vitu ambavyo vimekatazwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Aliwahi kusema halakal mutanatti'un, wameangamia wale wanaoleta uzito katika dini. Kwa hiyo tunapozungumzia istiqama hatuzungumzii atashaddud fi din, bali tunazungumzia kile unachokifanya katika mambo ya sawa, dumu nacho, na kile unachokiacha katika mambo ya batil, endelea kudumu kukiacha. Hii ndiyo maana ya istiqama. Amesema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akieleza maana ya istiqama, al-istiqama hiya an tastaqima ala al-amri wan-nahyi wala tarugha rawghana tha'labi. Istiqama ni kudumu katika makatazo unaepuka, ni kudumu katika amri unazitekeleza. Wala tarugha rawghana tha'labi, wala usiwe kigeugeu, mfano wa kigeugeu cha mbweha. Wala tarugha rawghana thalabi, wala usitumbetumbe, mfano wa tumbatumba ya mbweha. Wala tarugha rawghana thalabi, wala usitatizike mara huku mara huku kama anavyotatizika mbweha. Kuna watu maisha yao siku zote ni kutafuta ruhusa na wepesi uko wapi. Anamuuliza shekhe wa kwanza, shekhe, kuna biashara moja mbili tatu, kuna dili, hukumu yake ikoje? Shekhe akamwambia haramu. Anaona hii fatwa haifai. Anamtafuta shekhe mwingine, shekhe, kuna moja mbili tatu nne tano, haram, nyinyi hamna elimu. Ili mradi atatafuta mpaka akutane na shekhe ambaye atamwambia hiyo inafaa, wala hakuna shida, fanya. Sasa hii ni kinyume na istiqama. Hii ni tatabbu rukhas, ni kutafuta upenyu na urahisi uko wapi. Istiqama ni kudumu katika lile la amri ulifanye, na kudumu katika lile la katazo uliache. Khumasiyatul istiqama, tunakusudia kuzungumzia mambo matano kwa pande mbili. Matano ya kwanza tutazungumzia wasailul istiqama, mambo yatakayopelekea kufikia hiyo daraja ya istiqama. Tutazungumzia mambo matano. Lakini upande wa pili tutakwenda kwenye thamaratul istiqama, pia tutataja mambo matano katika matunda na faida za kuwa na istiqama. Mtume alayhi salatu wassalam katika mambo yaliyoamrishwa moja kwa moja na Allah azza wa jalla ni pamoja na alistiqama, bali katika amri ambazo zilimtoa mvi na kumuwazisha, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas, ma min ayatin hiya ashaddu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam min hadhihi alaya fastaqim kama umirta, lidhalika qala shayyabatni hudun wa akhawatuha. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema hakuna aya ambayo ilimpa wakati mgumu na ilikuwa nzito kwa Mtume alayhi salatu wassalam kama aya hii, fastaqim kama umirta waman taba ma'aka wala tatghaw, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Yani Mtume alayhi salatu wassalam anaamrishwa awe na istiqama. Kwani aliyumba wapi sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Aliteleza wapi alayhi salatu wassalam? Alikosea wapi alayhi salatu wassalam? Kwa hiyo ilikuwa kwake ni amri zito, pamoja na kuwa daima yuko kwenye istiqama, lakini Allah amemnyokea moja kwa moja, fastaqim kama umirt, kuwa na msimamo, nyooka kama ulivyoamrishwa wewe pamoja na wale walioamini pamoja nawe. Inasimuliwa kuwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu aliona mvi kwenye nywele za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na mvi zake zilikuwa ni chache, 20 na kitu hivi.
Kwenye nywele za Mtume alayhi salatu wassalam, pamoja na umri aliyofikia, lakini mvi zilikuwa ni chache, hazifiki 50 ukihesabu moja moja. Sasa anaulizwa na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, ya Rasul Allah, araka shibta, ewe Mtume wa Allah, naona umeanza kutoka mvi. Qala alayhi salatu wassalam, shayyabatni Hudun wa akhawatuha, kilichonitoa mvi ni yale yaliyomo katika suratu Hud na sura zinazofanana na suratu Hud. Sasa wanasema ahlul ilmi, alichokusudia Mtume katika suratu Hud kwamba ni sababu ya kumtoa mvi ni hii amri ya istiqama, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatqaw. Hii ikaonyesha kwamba alistiqama ni jambo adhimu, kama kaamrishwa Mtume alayhi salatu wassalam, basi ni haki juu ya kila Muislamu ajipambe na istiqama. Mmoja katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi radiyallahu anhu, ipo siku alimfuata sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak, ewe Mtume wa Allah, nipe wasia, niambie neno litakalonifaa katika Uislamu wangu, ujumbe mzito ambao sitamuuliza mwingine yoyote baada yako. Mtume akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah azza wa jalla, alafu kuwa na msimamo katika hiyo imani uliyoitangaza. Tamassak na hiyo imani uliyoitangaza. Khumasiyatul istiqama. Hii ilikuwa ni picha ya kuona umuhimu wa istiqama, na tujue kwamba alwasiya ala alistiqama wasiyatun ghaliya tuktabu bima'il ain. Wasia juu ya istiqama ni wasia wa ghali, na Muislamu kila siku anatakiwa ajikague nafsi yake, bado yupo kwenye mstari wa istiqama au ameanza kuyumbayumba. Mambo matano ambayo yatakusaidia ufikie alistiqama. Jambo la kwanza ni islahul qulub, kutengeneza nyoyo. Utengeneze moyo wako, usafishe moyo wako, uimarishe moyo wako. Tunaamini moyo unapokuwa safi, kila kitu kitakuwa safi. Moyo unaponyooka, kila kitu kitanyooka. Moyo unapokuwa mardadi, kila kitu kitakuwa mardadi. Ameyasema haya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi maarufu ya Nu'man ibn Bashir, innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Mwisho Mtume alayhi salatu wasalam akasema, ala wa inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu. Jamani, tambueni kwamba katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kipande cha nyama mithili ya shinyango. Idha salahat, hiki kipande kinapokuwa vizuri, salaha aljasadu kullu, kiwiliwili chote kinakuwa kizuri. Lakini idha fasadat, kipande hiki cha nyama kinapoharibika, fasada aljasadu kulluhu, mwili mzima unaharibika. Kipande gani hicho? Ala wa hiya alqalbu, kipande chenyewe ni moyo. Moyo unapokuwa mchafu, usafi wa kiwiliwili hauna maana. Moyo unapokuwa mbovu, usafi wa kiwiliwili hauna maana. Kwa nini wanafiki tunaendelea kuwazingatia kuwa ni watu wabaya? Na kwa nini Allah azza wa jalla awaahidi daraja ya chini yenye kuumiza katika moto? Kwa sababu ya uchafu uliopo katika nyoyo zao. Kwenye ndimi zao walikuwa wanasema amanna, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Walikuwa wanatamka kabisa wazi, wanamwambia Mtume, tunaamini kuwa wewe ni mtume wa Allah. Hao hao Allah anasema innal munafiqina fi dharki al-asfali minan nar. Kwa nini?
Kwa sababu walichokuwa wanakisema kwa ndimi zao ni tofauti na kilichopo katika nyoyo zao. Nyoyo zao zilikuwa bado ni chafu, nyoyo zao bado zilikuwa hazina imani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hayakuwanufaisha yale yaliyokuwa yanatoka katika ndimi zao na vinywa vyao. Qala al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, aslu al-istiqama. Anasema Ibn Rajab, asli ya istiqama istiqamatul qalbi ala at-tauhidi, ni kunyooka huu moyo wa mja katika tauhidi. Ndiyo maana ya istiqama, na ndiyo chimbuko la istiqama, na ndiyo asli ya istiqama. Maana yake ili uwe mustaqim ni lazima uanze kuunyoosha moyo wako. Na hakika katika shughuli kubwa zilizopo juu yetu ni kuzitengeneza nyoyo zetu. Unapofanikiwa kuutengeneza moyo, kazi iliyobaki ni ndogo sana. Kwenye moyo ndio kwenye itikad, kwenye moyo ndio kwenye chimbuko la imani, kwenye moyo ndio kwenye ukweli wa sawa. Kwa hiyo lazima uutengeneze moyo wako uwe moyo safi. Ukiwa na moyo mchafu huwezi kuifikia istiqama, utakuwa mnafiki, uwe unafiki wa mbali au unafiki wa karibu. Mtume alayhi salatu wassalam aliwajenga sana masahaba katika kushughulikia nyoyo zao kabla ya kushughulikia viwiliwili vyao. Aliwatengeneza nyoyo zao kwa sababu anajua alayhi salatu wassalam, moyo wa mja ukishakaa sawa, haya mengine kukaa sawa ni rahisi sana. Kuna maradhi huwa yanasumbua moyo. Ukiwa salama na maradhi hayo, utakuwa salama katika kiwiliwili chako. Angalia Allah azza wa jalla anatueleza habari za siku ya Kiyama. Anatuambia siku hiyo ni siku ambayo mtu haitamnufaisha mali yake wala watoto wake. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kumbe hizi habari za moyo mpaka siku ya Kiyama. Illa man ata Allah biqalbin salim. Alqalbu salim huwa alqalbu alladhi salima min alkufri washirki wanifaqi wasairi amradhi alqulub. Moyo salama ni ule ambao umesalimika, hauna unafiki, hauna ushirikina, hauna kufur, hauna maradhi mbalimbali ya moyo, husda, roho mbaya, chuki. Kwa hiyo tengeneza kwanza moyo wako, na hili limewashinda wengi, na wale walioweza hakika daraja zao ni za juu. Tunakumbuka kisa maarufa mashuhura, Mtume alayhi salatu wassalam aliwaelezea masahaba zake habari za mtu mmoja wa peponi akiwa amekaa nao, akawaambia yatikumul ana rajulun min ahli aljanna, jamani, hivi tulivyokaa ataingia mtu mmoja katika watu wa peponi. Akaingia mtu mmoja wa kawaida tu, ameshikilia viatu vyake, ametoka kutawadha, ndevu zake bado zinatona tona maji, ameswali, ametoka. Siku ya pili akasema tena hayo maneno, ataingia hivi sasa mtu katika watu wa peponi. Akaingia yule yule wa jana. Siku ya tatu akasema, akaingia yule yule wa juzi. Sahaba mmoja akasema, hapana, huyu mtu mbona wa kawaida, ana amali gani ya kheri anaifanya huyu mpaka Mtume kambashiria pepo mara tatu? Sahaba mmoja akatengeneza mazingira ya ugomvi, akaenda kwa yule sahaba aliyebashiriwa janna, akamwambia, mimi nimekosana na mzazi wangu, naomba niishi na wewe siku kadhaa, nimwache mzee kwanza apunguze stress. Lengo lake ni kumchunguza huyu bwana kabashiriwa janna kwa amali gani. Anahisi labda anasimama sana usiku, anafunga sana mchana. Kalala siku tatu kwenye nyumba yule bwana, anachokiona cha kawaida tu, wala hakitishi hivyo. Mwisho akamuuliza, mimi sijakosana na mzazi wangu, kikubwa nilimsikia Mtume anasema kadha wa kadha wa kadha, mtu mwenyewe ukawa ni wewe, nimekuja ili nione amali zako, lakini naona wewe kawaida tu, hivi una siri gani? Akamwambia, kweli ibada zangu ulizoona ndo hizi hizi za kawaida, lakini kikubwa nilichonacho, silali usiku wowote ninapotaka kulala, isipokuwa nahakikisha moyo wangu safi, Sina chochote dhidi ya Muislamu mwenzangu. Yule bwana akamwambia, hichi ulichokiweza ndicho ambacho wengi kimetushinda. Kwa hiyo ili kufikia istiqama, jambo la kwanza, aslih qalbak, utengeneze moyo wako, toa madudu yote yaliyopo kwenye moyo, toa uchafu wote uliopo kwenye moyo. Na hakika katika maradhi hatari ni yale maradhi yanayokaa katika moyo. Unaweza ukazungumza na mtu ukafikiri anakupenda, kumbe anakuhusudu. Unaweza ukashauriwa na mtu ukafikiri anakupa ushauri wa maana, kumbe anakwenda kukuangamiza. Ukigeuka hivi anakung'onga. Wacha akapambane na hali yake, liwalo na liwe. Wakati mnazungumza ana bashasha, unaona mtu wa kheri ndio huyu, ukimpa mgongo tu, wailul likulli humazatin lumaza. Nasalullah salama. Kuna maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, ni maneno ya thamani sana ambayo yatamfanya kila mmoja wetu kila uchao auchunguze moyo wake na ausafishe moyo wake. Asili ya mwanadamu ni kana vile kaumbwa na ubinafsi na roho mbaya, yaani kila kheri anaitaka iwe yake, akiiona kwa mwingine anatamani ihamie kwake. Haya ni maradhi, husda hii. Sasa anasema Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, ma khala jasadun min hasad, akizungumzia mfano wa gonjwa moja katika magonjwa ya moyo. Ma khala jasadun min hasad, hakuna mtu ambaye hana husda. Nyote hapa nyinyi mahasidi, nikiwemo na mimi pia. Mimi pia hasidi. Ndio mwanadamu alivyoumbwa. Si mara nyingine unaweza ukamwona mtoto wa mtu mashallah amehifadhi Qur'ani, ana tabia nzuri, alafu wa kwako kilaza, katamani lau huyu ingekuwa mtoto wangu, yani ndani kwa ndani. Ah, huyu sio mtoto wako, huyu wa mwenzako, wewe unaye wako ambaye ni matatizo. Sasa hii ina maana ya roho mbaya kwa mbali, kama vile unamuonea gere mwenzako. Ma khala jasadun min hasad, hakuna mtu ambaye hana husda, lakini tofauti nini? Lakini al-laima yubdihi wal-karima yukhfihi, muovu huwa anadhihirisha ile husda yake na mwema anaificha na kupambana na husda isimuathiri mwingine. Kwa hiyo ukiangalia asili ya moyo wa kila binadamu, kuna maradhi fulani ya kiasili yanamsumbua. Nani alijua Iblisi kwamba atakuja kukataa kumsujudia baba yetu Adam? Iblisi kana min aljinni, na maana kana min aljinni alikuwa ni katika viumbe wa ibada, viumbe wa kheri. Fafasaka an amri rabbih, akaasi amri ya Mola wake. Na asili ya kule kuasi ni uchafu uliokuwa katika moyo wake. Ni kitu gani kilimfanya Iblis agome kumsujudia baba yetu Adam? Kiburi. Aba wastakbara, amekataa na akafanya kiburi. Kiburi kiko wapi? Kiko wapi kiburi jamani? Ni maradhi ya kwenye kichwa. Mwenye kiburi anatibiwa kwa Panadol? Hapana, kiburi kiko katika moyo. Kwa hiyo moyo huu una matatizo mengi, una maradhi mengi. Ili ufikie katika istiqama, kunyooka sawa sawa, aslih qalbak, utengeneze moyo wako. Jambo la kwanza hili. Jambo la pili, imsaku lisani anil khawdi fil batil. Ili uweze kufikia istiqama, chunga sana ulimi wako usiingie katika mambo ya batil. Usizungumze mambo yasiyokuwa ya sawa. Uadabishe ulimi wako, uchunge ulimi wako, unyooshe ulimi wako. Sufyan ibn Abdullah Thaqafi ambaye alimuuliza Mtume alayhi salatu wasalam kuhusiana na istiqama. Baada ya Mtume kumpa maana ya istiqama, akamwambia au akamuuliza tena, ma aktharu ma takhafu alayya, ewe Mtume wa Allah, jambo gani kubwa unalihofia juu yangu? Mtume alayhi salatu wasalam akashika ulimi wake akamwambia, hadha, baada ya kuwa nimekuelekeza istiqama, jambo jingine ambalo nina wasiwasi nalo linaweza likakusumbua ni huu ulimi. Ulimi jamani, habari zake ni nzito, eh? Kwa hiyo ili uweze kufika katika istiqama, amsik alaika lisanak, Zuia ulimi wako. Uqba ibn Amir radhiallahu anhu aliwahi kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, man najatu, ewe Mtume wa Allah, ni yapi atakayoniokoa? Mtume akamwambia, amsika alayka lisanak, chunga ulimi wako, waliyasaka baituka, utosheke na nyumba yako, wabki ala khati'atika, nalia juu ya madhambi na makosa uliyoyafanya. Kuonyesha hatari ya ulimi. Kila asubuhi viungo vyote kwenye kiwiliwili chako vinaupigia magoti ulimi kila asubuhi. Kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, idha asbaha ibnu adam, anapoamka mwanadamu, fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisan. Wa maana tukaffiru yani tadhillu wa tuqirru bit-ta'ati lahu wa takhda'u liamrihi, liamri al-lisan. Mwanadamu anapoamka viungo vyake vyote vinanyenyekea kwa ulimi, vinauambia ulimi, ittaqillaha fina, muogope Allah wewe kwa ajili yetu. Fa innama nahnu bik, sisi tunakwenda unavyokwenda. Fa in istaqamta istaqamna, ukinyooka na sisi tutakuwa salama. Wa in i'wajajta i'wajajna, lakini ukipinda na sisi pia tutapinda. Jamani, wangapi wamesimamishiwa hadi kwa sababu ya ndimi zao? Na katika mlango wa hudud kuna haddul qadhfi, hadi ya kusingizia. Tukisingizia huwa tunatumia nini? Katika hali ya kawaida ni ulimi. Fulani kazini, kumbe hajazini. Fulani kafanya hivi, kumbe hajafanya. Kwa hiyo ulimi unazungumza, mwili mzima unakwenda kuchezea bakora. Haddul qadhf. Na mengine mengi, ikiwa ni pamoja na kufilisiwa siku ya Kiyama. Wapo watakaofilisiwa kwa sababu ya madhambi yaliyofanywa na ndimi zao. Kwa yule ambaye anataka kuwa na istiqama, ajichunge sana katika ulimi wake. Ahlun nar wataulizwa yauma alqiyama, ma salakakum fi saqar, kipi kiliwaingiza motoni? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Tulikuwa tunazama katika batil pamoja na wale wenye kuzama, tunazungumza asiyokuwa ya sawa pamoja na wale wanaozungumza. Kwa hiyo katika vile vilivyoingiza motoni ni matumizi mabaya ya ndimi zao. Ulimi unaweza ukajenga, ulimi unaweza ukabomoa, ulimi unaweza ukakupa, ulimi unaweza ukakunyima, ulimi unaweza ukakubakisha, ulimi unaweza ukakuondoa. Ulimi huu huu, kuna watu hupata kazi kwa ndimi zao na maneno yao mazuri. Kuna wengine pia hupoteza kazi kwa jeuri na maneno yao machafu. Al-lisan, ulimi. Na katika waliokuwa wanatumia ulimi wao vizuri, number 1 ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwalimu wa adabu, mwalimu wa tabia nzuri alayhi salatu wassalam. Hakuwa anasema uongo kwa ulimi wake, hakuwa anavunja heshima ya mtu kwa ulimi wake, hakuwa anamsengenya mtu kwa ulimi wake, bali kila kilichokuwa kinatoka kwenye kinywa chake ni kizuri, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata mzaha anaofanya na masahaba zake haukuwa utani wa ubaya, ulikuwa ni utani wa ukweli. Anaambiwa na Anas ibn Malik, ya Rasulullah, wewe mara nyingine hufanya mzaha na sisi. Anasema naam, wala aqulu illa haqa, kweli nafanya mzaha na nyinyi, lakini sizungumzi isipokuwa haki. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa nini isiwe hivyo ile hali yeye ndiye aliyetuamrisha tuseme ukweli, kutumia ndimi zetu, na akatueleza kuwa ukweli ni sababu ya kufikia kwenye wema na wema ni sababu ya kuipata janna. Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa.
Kuna wale ambao washaandikwa mbele ya Allah kwamba hawa ni wakweli. Pia upande wa pili kuna wale ambao washaandikwa mbele ya Allah kuwa hawa ni waongo. Allah asitujalie katika hili kundi la pili, atujalie katika kundi la kwanza. Kwa hiyo ili kufikia istiqama katika vitu vya kuchunga ni pamoja na ulimi wako. Usizungumze usilolijua, usizungumze lisilokuhusu, usizungumze lisilokuwa la sawa. Kama unalo zuri sema, kama huna nyamaza. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho azungumze maneno mazuri, kama hana mazuri anyamaze. Ndio maana wanasema wataalamu, idha kana alkalamu min fidda fasukutu min dhahab. Kama maneno yana thamani au thamani ya fedha, basi kimya na kunyamaza kuna thamani ya dhahabu. Popote penye watu, ukitaka watu waendelee kukuheshimu, baki kimya, kwa sababu katika anwani za kumtambulisha mtu ni mdomo wake na maneno yake. Kipindi cha nyuma Waarabu alikuwa mtu anapoposa ili aozeshwe, wanamfanyia mambo matatu: kumtesti kwamba huyu ni mume kweli au bla bla. Jambo la kwanza, wanamkopesha, wanampa mkopo, labda mfanya biashara, ongeza hii milioni katika mtaji wako, utalipa baada ya miezi mitatu. Miezi mitatu imepita, alafu yule bwana yuko kimya, wanaona hapa hakuna mume hapa, huyu atakuwa tapeli tapeli huyu, wanamfuta. Jambo la pili, wanasafiri naye, sababu kwenye safari watu wanakuwa huru, wanazungumza tu zile stori za kawaida kawaida, watamjua kwamba huyu ndiye au siye. Jambo la tatu, wanakaa naye tu hivi wanapiga stori, na kwenye kuzungumza utamjua mtu tu, kama ni mtu wa maana atazungumza madini, kama ni mwehu atazungumza wehu. Lianna al-inaa bima fihi yandah, sababu siku zote chombo humwaga kile kilichopo ndani yake. Chombo chenye maziwa kitamwaga maziwa, chenye maji kitamwaga maji, chenye makaa kitamwaga makaa. Na wanazuoni wa tarbia walikuwa wanapotaka kumjua mtu pia wanampa nafasi ya kuzungumza. Eba anazungumza. Ukizungumza ya maana wanajua huyu ni mtu, ukizungumza pumba wanajua hapa hamna kitu. Kwa hiyo kama huna cha maana cha kuzungumza, bora watu wakuone kimya, wakuheshimu. Naendelea kubaki kimya, hicho kimya ni kheri kwako. Yudhkar kwamba katika majlisi ya Alimamu Abu Hanifa palitokea mtu mmoja amekaa katika ile majlis. Mwisho wa darsa akamuuliza shekhe, ya sheikh, mata yuftiru saim? Shekhe, wakati gani aliyefunga anafungua? Shekhe akamwambia, idha ghabati shamsu, jua litakapozama. Yule bwana akasema, idha lam taghib, kama halijazama. Akasema, muondoeni mwehu huyu. Ili swali la pili alilouliza ni ishara kwamba akili yake haiko vizuri, akatolewa katika majlisi. Kwa hiyo wanazuoni walikuwa wanampima mtu kupitia maneno yake. Kwa hiyo chunga ulimi wako, usizungumze isipokuwa jambo zuri. Na hakika wema waliotangulia walikuwa na tahadhari sana. Wengine hata katika kutoa nasaha walikuwa wanaogopa. Abdul Aziz, baba yake Umar, Umar ibn Abdul Aziz, mzee Abdul Aziz alayhi rahmatullahi ta'ala, alikuwa katika wasomi wakubwa na watu walikuwa wanapenda mawaidha yake, na anapozungumza masha Allah, mazungumzo yake yanawapandisha watu imani. Lakini alikuwa akizungumza, anazungumza kidogo alafu anamaliza. Yani watu bado wana hamu ya kumsikiliza. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Khalas. Wakamwambia, kulikoni bwana, ukizungumza unazungumza kidogo? Asema, naogopa bana, kupitia huu ulimi nisije nikazungumza kitu cha kuwakataza watu ile hali na mimi nafanya au nikazungumza kitu cha kuwaamrisha watu ile hali na mimi sifanyi, nitajiingiza kwenye tahadhari na onyo kali la Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Sitaki hayo maswali yaum alqiyama. Kwa hiyo nazungumza kidogo kile ambacho najijua na mimi niko sawa, maana nikienda kinyume ya hapo ulimi wangu huu utanipeleka pabaya. Japokuwa haya maneno si kanuni, hakuna sharti kwamba kila unachokitolea nasaha uwe na wewe unafanana nacho, japo huo ndio uzuri. Ukiwakataza watu jambo na wewe katazika nalo, ukiwaamrisha watu jambo na wewe litekeleze. Lakini kama huwezi, usifanye, usiache hiki kingine ambacho kinawezekana. Na Alimamu Malik alayhi rahmatullahi ta'ala anasema kufanya da'wa ni jambo na kuyatekeleza yale unayolingania ni jambo jingine. Kwamba enyi watu msifanye biashara za riba. Haya ni maelekezo amewapa watu. Je, wewe mwenyewe unaweza kuacha biashara za riba? Hii ni shughuli nyingine. Vizuri haya mambo mawili yaende pamoja. Jamani, riba haram, na wewe mwenyewe kwako pia haram. Lakini kama umeshindwa kuacha riba, wewe kama wewe usiingie katika mtihani mwingine wa kuacha kuwakataza watu riba. Sio, tunaelewana? Ukamilifu ni kuendana na kile unachokisema. Na kuna dalili nyingi zinaonyesha tahadhari kwamba usiseme kitu ambacho unakwenda nacho kinyume. Lakini katika mlango wa da'wa inapendeza kuwa kamili hivyo, lakini ukiwa na mapungufu katika kufanya, yale mapungufu yasitengeneze mapungufu mengine katika kuamrisha na kufundisha. Al-lisan. Jambo la pili ni kuchunga ulimi, kuhifadhi ulimi. Jambo la tatu, ili uweze kufikia istiqama, musahabatu salihin, ni kusuhubiana na watu wema, kusuhubiana na watu wazuri. Asahibu sahib, rafiki anavuta. Ukisuhubiana na rafiki mwema, kuna matarajio na wewe utakuwa mwema. Ukisuhubiana na rafiki muovu, asilimia kubwa na wewe unaweza kuwa muovu. Kwa hiyo ili uweze kufikia istiqama, suhubiana na ahlul istiqama, suhubiana na watu ambao unawadhania kheri. Na haya ni maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasalam, la tusahib illa mu'mina, usisuhubiane isipokuwa na mu'min. Anasema alayhi salatu wassalam, arrajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu siku zote anakuwa na dini ya rafiki yake. Tabia zako ndio tabia za rafiki yako, au tabia za rafiki yako ndio tabia zako. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Kwa hiyo mmoja wenu aangalie nani atakayesuhubiana naye, kwa sababu rafiki anabadilisha, rafiki anaathiri, rafiki anatengeneza, kama ambavyo rafiki anaweza kuharibu. Mtume alitupa mfano mzuri wa kumjua rafiki mzuri na rafiki mbaya katika hadithi maarufu, mathalul jalisi salihi wal jalisi sui. Hadithi hii mpaka watoto wanaijua, kahamili almiski wa nafikhi alkir. Rafiki mzuri ni mfano wa muuza manukato, uturi, perfume. Mfano muuza perfume akiwa ndio rafiki yako, wewe kunukia moshi ni kutaka kwako, utanukia vizuri tu. Kuna ile kuonjaonja, hebu sikilizia hiyo, hii yenyewe hii ikishatoka kwenye pua inaenda wapi? Unafutafuta humo, tayari utanukia. Kuna watu wananukia harufu ambazo hawawezi kuzinunua kwa sababu ya kuonjeshwa. Hujaonjeshwa, inawezekana ukahamasika kwamba ngoja nimuungishe rafiki yangu, ukanunua. Hujanunua, inawezekana akakupa tu kwamba bana, na wewe sio rafiki yangu, uchukua hii na wewe upate kunukia. Yani maana yake ukisuhubiana na mtu mzuri, iwe itakavyokuwa, tuna matarajio utakuwa mzuri kwa namna yoyote. Na mfano wa rafiki mbaya ni mfano wa mvivia viriba, wale watu wa kazi za jua kali, moto, Gonga gonga chuma nini, wao kila saa wanachezea moto. Ukisuhubiana na yule, ima utatoka na harufu ya moshi au utatoka na nguo imetoboka toboka kwa sababu ya cheche za moto, yani hutoki salama. Ndio mfano wa rafiki muovu. Kwa hiyo ili kufikia istiqama, suhubiana na watu wa istiqama, suhubiana na ahli alkhair, suhubiana na watu wa taa. Hata Mtume alayhi salatu wassalam aliambiwa suhubiane na wale waliomwamini, wawe ndio watu wake. Alafu akaambiwa wala ta'du ainaka anhum, jicho lako lisiende zaidi ya wao, hawa ndio wakwako, ndio ambao mtasaidiana katika khairi, ndio ambao mtasaidiana katika taa. Mmoja katika wanazuoni wa malezi anasema ishab man yanhadhuka haluhu wa yadulluka ala Allahi maqaluhu wala tashab man la yanhadhuka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu. Suhubiana na yule ambaye maneno yake yatakusogeza kwa Allah na hali yake pia itakupeleka kwenye uchamungu. Wala usisuhubiane na watu ambao hali zao zitakurudisha chini na maneno yao ndio kabisa. Wangapi wamebadilika kutoka kuwa waovu kuwa wema kwa sababu ya marafiki? Na wangapi wamebadilika kutoka kuwa wema kuwa waovu kwa sababu ya kampani kadhalika, kwa sababu ya marafiki. Kwa hiyo rafiki ni kiungo muhimu sana cha kukusaidia katika kufikia malengo ya istiqama. Al-amru rabi', jambo la nne, luzumu al-ittiba' wa tarku al-ibtida'. Ili uweze kufikia istiqama, lazimiana na sunna, achana na bid'a. Mtume kaelekeza vipi hapa? 1, 2, 3, fanya alivyoelekeza Mtume. Hii dini jamani imekamilika. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni msizushe, tayari mmeshatoshelezwa. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Kwa hiyo ma lam yakun yawmaidhin dinan fala yakunu alyawma din, lile ambalo halikuwa dini wakati huo Mtume alayhi salatu wassalam haliwezi kuwa dini leo. Kwa hiyo ili iweze kufikia istiqama ni litibaa, kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam na kuachana na yale yaliyozushwa. Mmoja katika wanazuoni anasema mimi nashangazwa sana na mtu ambaye anafanya mambo ya kizushi, ile hali mambo ya sunna hakuna atakayeondoka katika hii dunia ile hali ameyatekeleza yote, hayupo. Yule mwanasunna mwenye hirsi sana hawezi kuzimaliza sunna zote, hayupo. Au yupo hapa ambaye kazimaliza sunna zote? Yupo? Hayupo. Kuna mambo tunayajua lakini hatuwezi kuyafanya, hatuna uwezo nayo, tuna hamu, hatuwezi kuyafanya. Wachilia mbali yale ambayo hatuyajui. Sasa kama sunna zenyewe hujazimaliza, kwenye bid'a wataka nini ndugu yangu? Ittabi'u wala tabtadi'u. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu anasema khatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam khattan, Bwana Mtume aliwahi kutuchorea mstari chini hivi, mstari ulionyoka, akasema hadha sabilullah, hii ni njia ya Allah. Thumma khatta khututan an yaminihi wa an shimalihi, alafu akachora vistari vinjia njia hivi kulia na kushoto mwa ule mstari mkubwa, ile njia iliyonyoka. Kisha akasema hadhihi subul, hivi ni vinjia vidogodogo. Ala kulli sabili minha shaytanun yad'u ilayhi, kwenye kila njia iliyochepuka kuna shetani analingania watu kwenye hizi njia ambazo si njia za sawa. Hii ndiyo njia iliyonyoka, Pembeni pembeni kuna vijinjia vidogo, shetani wanataka kuwatoa watu katika njia ya sawa. Kisha akasoma maneno ya Allah azza wa jalla, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, na hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Kwa hiyo katika maana ya kufuata njia ya Allah ni kubaki katika sunna, maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, baada ya kutawazwa kuwa kiongozi khalifa wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alitoa khutba yake maarufu. Katika yale aliyoyasema, innama ana muttabi'un wa lastu bimubtadi'in fa in istaqamtu fatabi'uni wa in zightu faqawimuni. Jamani, mimi nafuata tu yale mapito ya Mtume alayhi salatu wasalam, wala sijaja na jipya. Mkiona niko sawa nifuateni, mkiona nimepinda pinda niekeni sawa. Na hakika katika watu ambao wanaweza wakatuonyesha mifano mizuri kwenye istiqama ni pamoja na masahaba, na walifikia huko kwa kule kuzienzi sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuko katika jambo la nne katika wasailul istiqama ambalo ni luzumu littiba, kulazimiana na kufuata maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Tulikuwa tunataja kisa cha Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, alikuwa hayuko tayari kumuona mtu anaacha sunna ile hali anaweza kumwelekeza. Siku moja bwana mmoja amepiga chafya mbele yake, akapiga chafya akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Akamwambia alhamdulillah sawa, lakini assalatu wassalamu ala rasulillah umepata wapi? Kwenye chafya tumefundishwa unapopiga chafya sema alhamdulillah. Yule bwana akajiongeza alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, anamswalia Mtume. Kweli kumswalia Mtume hakuna ubaya, lakini mahala pake ni hapa kwenye chafya? Aljawabu la, kwenye chafya kuna dhikri yake. Kwa hiyo ili tuweze kufikia istiqama tulazimiane na al-ittiba. Jambo la tano, ili tuweze kufikia al-istiqama ni talabul ilmi shar'i, kutafuta elimu ya sheria, elimu ya sawa. Unajua unaweza kuwa na msimamo kwenye kitu ambacho si cha sawa. Kwa hiyo ili uweze kung'ang'ania ni lazima ung'ang'anie kile ambacho ni cha sawa. Na utakijuaje? Utakijua kwa kupitia ilmu, utakijua kwa kujifunza, utakijua kwa kusoma. Tofauti na hivyo, huenda ukashikilia jambo unahisi umeshikilia pazuri, kumbe umeshikilia kuti bovu. Turudi kwa wanazuoni, tujifunze dini, tujifunze yale ya sawa, ili tuweze kuwa na istiqama katika mambo ya sawa. Haya ni mambo matano katika wasaili. Jambo la kwanza tumesema kutengeneza nyoyo. Jambo la pili kuchunga ulimi. Jambo la tatu kusuhubiana na watu wema. Jambo la nne kulazimiana na kufuata sunna. Jambo la tano ni kutafuta elimu ya sheria. Tumalizie matano mengine ambayo ni thamaratul istiqama, matunda sasa na faida za al-istiqama. Katika faida za istiqama ni athabatu ala din. Unapokuwa na istiqama inakuzalishia kuwa na thabati katika dini. Ukiwa na istiqama unakuwa huyumbishwi yumbishwi. La tarughu rawghana thalabi, kaja huyu na lake kakuchota, kaja huyu na hili kakuchota. Hii ni kinyume na istiqama. Almustaqim thabitun fi dinihi, mtu mwenye istiqama anakuwa na thabati katika dini yake, hayumbishwi yumbishwi. Anajua hapa maelekezo ya Allah ni hivi, anaipita na pito haya, ana maahu.
Lakini anayekwenda kinyume na hapa, lastu ma'ahu. Hapa tukifuatilia historia, kuna watu wamebadilisha madhehebu, huenda hivi sasa wako kwenye dhehebu la tano. Alikuwa na msimamo huu, mara akawa na huu, mara akawa na yule, mara akamfuata huyu. Anakosa thabati, sababu hajui asimame katika lipi. Anafuata sauti ya kila mwenye sauti. Kwa hiyo ukiwa na istiqama baada ya kupitia zile wasail, katika faida zake utakuwa na thabati katika haki, huwezi kuyumbishwa. Uvume upepo mkali utakaovuma, wewe utaendelea kubaki katika nini? Katika haki, hata kama utabaki peke yako. Lakini leo huku leo kule, maana yake wewe huna istiqama. Na kuna mtu anaweza akatolewa kwenye dini kwa sababu ya neno la mtu tu. Kazungumza fulani akampenda, akaona huyu ndio mtu niko naye, na inawezekana wala hayupo katika haki. Nasalullah athabat. Kwa hiyo faida ya kwanza ni athabatu ala din, kuwa na thabati katika dini ya Allah azza wa jalla. Ukiwa na istiqama unakuwa huyumbishwi. Penye haki ndipo unapopita, pasipo na haki hupiti, hata kama aliyesema ni mtu wa maana sana. Sasa mara nyingine katika vitu vinavyotuumbisha tunaangalia nani kasema, hatuangalii kasema nini. Na ukiangalia nani kasema bila ya kuangalia nini kimesemwa, ni rahisi sana wewe kuyumba. Faida ya pili, alhayatu tayyiba. Ukiwa na istiqama, Allah atakupa maisha mazuri fi dunya wal akhirah. Maisha mazuri si kumiliki mali nyingi. Maisha mazuri yanaanzia kwenye utulivu katika moyo. Ukiwa na istiqama unapata ladha katika ibada, na ladha ya ibada ndiyo raha ambayo wengi wanaikosa. Hii dunia hujafikia kuenjoy kama huenjoy unapokuwa ndani ya sala. Hii dunia bado hujaipatia, hujastarehe kama hustarehe unapokuwa ndani ya ibada. Miongoni mwa starehe za mu'min ni pamoja na pale anapoingia kwenye ibada, anahisi yuko dunia tofauti kabisa. Mmoja katika wanazuoni anasema, lau alima almuluk wa abna'u almuluk ma nahnu fihi min ladhati alibada lajaladuna alaiha bisuyuf. Lau wafalme na watoto wa wafalme wengejua ladha tunayoipata katika ibada, wengetupokonya hata kwa kutupiga viboko. Sijui mimi na wewe tunapata ladha tunapoingia katika sala, au ukiona imamu karefusha unaomba amalize ili ukaendelee na mambo yako, bado hujapata ladha. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapofika muda wa iqama anamwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, qimu ewe Bilali, ili tuingie kwenye burudani yetu na starehe yetu. Al-ibada, as-salah. Kwa hiyo unapokuwa istiqama, tunaamini utakuwa umedumu katika khairi. Allah atakupa maisha mazuri fi dunya wal akhirah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, inna fi dunya janna man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah. Hapa duniani kuna pepo, yule ambaye hataingia pepo ya dunia haingii pia pepo ya akhirah. Pepo ya dunia ni hii raha ya ibada ambayo inapatikana kwenye ibada. Ibada jamani, si mzigo, ibada ni starehe kwa mu'min, ni sehemu ya kujifariji, kwa sababu anafanya jambo ambalo linapendwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo almustaqim, Allah anampa maisha mazuri fi dunya wal akhirah. Wale ambao hawakuwa Waislamu, kuna raha huwa wanaikosa, wakiingia katika Uislamu ndio wanapata raha hiyo. Wasikilizeni sana wale watu wa kuslimu, mtajua kwamba wale waliozaliwa katika Uislamu wapo kwenye neema, wa hum la yash'urun. Watu huko nje hawana amani, hawana utulivu, wanatumia gharama kubwa kutafuta tumanina bila jadwa, bila faida.
Na raha na utulivu unapatikana kwenye rakaa mbili unazoziswali, kuinamisha paji lako la uso ukasujudu mbele ya Allah azza wa jalla, Allah anaujaza moyo wako furaha. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, atakayetenda matendo mema taban ala dawam, ayo mwanamke au mwanamme, ile hali ni mu'min, Allah anasema tutampa maisha mazuri fi dunya, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, yani yawm alqiyama. Kwa hiyo almustaqim ana ahadi itokayo kwa Allah ya maisha mazuri fi dunya wal akhirah. Wa an law istaqamu ala at-tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Law istaqama aljinnu wal insu, lau majini wengenyoka hivi, Allah ingewapa maisha mazuri. Ndiyo maana ya hii aya, na maana yake kwa ujumla, lau binadamu kiumbe aliyekalifishwa atanyooka katika maisha ya sawa, Allah atampa maisha mazuri. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin min as-samai wal ardi. Hii ni ahadi ya Allah inapatikana kwenye istiqama. Faida ya tatu, albushra, kupewa bishara ya janna na malipo mazuri wakati wa kifo. Ahlul istiqama ni ahlul bushra. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika, yani inda almaut, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Mashallah, wanapewa bishara nzuri na malaika wakati roho zao zinatolewa. Kina nani hawa? Walioamini wakawa na istiqama. Hii ni faida ya tatu. Faida ya nne kwa haraka haraka, ahlul istiqama ni miongoni mwa watu ambao watakuwa chini ya kivuli cha Allah yaum alqiyama, yauma la dhilla illa dhilluh. Waangalie wote wale saba waliotajwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Al-imamu al-adil, imamu mwadilifu, yani mustaqimun ala adlihi, amenyooka, anadumu katika ule uadilifu. Sio leo kafanya uadilifu, kesho kadhulumu, huyu sio mwadilifu. Al-imamu al-adil, yani istaqama ala adli, yuko chini ya kivuli. Wa shabun nasha fi ibadati llah, yani istaqama ala ibadati rabbih, kuanzia utotoni mpaka utu uzima. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, istaqama ala muhafadhati as-salati ma'a al-jamaa. Kwa hiyo ukiangalia wote hawa wana maana ya istiqama katika yale walioahidiwa. Kwa hiyo katika faida ni kuwa chini ya kivuli cha Allah azza wa jalla, yawma la dhilla illa dhilluh. Alfaida alkhamisa wa biha nakhtimu, faida ya tano ambayo tunahitimisha nayo katika yale watakayokwenda kuyapata ahlul istiqama ni dukhulul janna. Ja'alani Allahu wa iyyakum min ahli aljanna. Mwisho wa siku ahlul istiqama ni katika watu wa peponi. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun ulaika ashabul janna khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Suratul Ahqaf. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah kisha wakawa na msimamo, fala khawfun alayhim, hawatakuwa na uoga juu yao, juu ya kile wanachokwenda kukutana nacho huko mbele. Wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika kwa hichi walichokiacha duniani. Ulaika, hao ahlul istiqama, ashabul janna, ndio watu wa peponi. Khalidina fiha, watakaa humo milele. Jazaan bima kanu ya'malun, haya ni malipo mazuri kwa yale waliokuwa wanayafanya. Khumasiyatu alistiqama, tumezungumzia mambo matano kama sababu za istiqama na mambo matano kama faida za istiqama. Kwa kumalizia, nitaomba mnirudishie bidhaa yangu niliyowapa.
Walau kwa mukhtasar. Nirudishieni matano yangu, matano ya sababu za istiqama na matano ya faida za istiqama, ili tuwe tumefika mwisho wa muhadhara. Matano ambayo ni sababu ya istiqama. La kwanza, naam, islahul qalbi, mumtaz. La pili, hifdhul lisan, mumtaz. La tatu, musahabatu salihin, as-suhba as-saliha, mashaallah. Hii ni faida kwa wale waliochelewa pia, tunawapa muhadhara mzima kwenye dakika moja. La nne, naam, aiwa, luzumu litibaa, kushikamana na sunna. La tano, aiwa, kutafuta elimu ya sheria. Haya ni mambo matano katika istiqama, ni sababu za kukupeleka katika istiqama. Matano mengine kama faida za istiqama. La kwanza, naam, aiwa, thabatu ala din, kuwa na thabat katika dini, huyumbishwi. Jambo la pili, mashallah, kuingia peponi, japo ni la mwisho lakini limo pia. Dukhulul janna, kuingia peponi, mashallah. Jambo la tatu, kuwa chini ya kivuli cha Allah yaum alqiyama. La nne, maisha mazuri duniani na akhira, mashallah. La mwisho, aiwa, ni kupata bishara. Allah awajalie nyinyi pamoja nami miongoni mwa wale ambao wenye kusikia maneno na kufuata yaliyo sawa. Huu ni ukumbusho, hakuna jipya katika yale tuliyoyasema, na dini yetu ni dini ya ukumbusho. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Allah tunufaishe kwa yale tuliyokumbushana, atusamehe madhambi yetu, atujalie watu wa kheri wenye kudumu katika kheri. Allah atupe afya, wenye matatizo miongoni mwetu Allah watatulie, wagonjwa kati yetu Allah waponye, waliotangulia mbele ya haki Allah awarahamu. Allah atujalie tusitoke duniani isipokuwa ni waumini tuliokamilika katika iman, na ayafanye maneno yetu ya mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.